Or bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na Mr. Speaker, kuna vitu nimeona hapa zinaendelea hapa. Na hizi vitu zitatuharibia bunge, Mr. Speaker. Hii maneno ya kila mtu kwa hii bunge ya Jacaranda akikuja hapa ati mimi nataka kusimama. Mimi sijui nasimama ubunge. Mimi mwingine alisema anasimama senator ya Siaya. Mwingine akakuja hapa anasimama Karen Ward. Mwingine akakuja hapa anasimama sio Orera Ward. Mwingine sasa tena anasikia anataka kusimama ubunge sijui mbinguni. Mwingine tena hapa anataka kusimama sijui Migori, sijui North Kamkago Ward. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu. Mimi sitaki kusimama. Mimi bora Raila na Ruto wako kiti, wamenisimamia. Mimi sitaki kusimama. Mimi Raila na Ruto wananisimamia. Na mimi nataka kuambia Wakenya, mimi adui yangu hii Kenya ni mtu mmoja. Mimi Matiang'i akuwe president, sijui nani akuwe president, mimi sina shida na hiyo kitu. Mimi niko tu na shida na hii kabila ambayo inaitwa Gema. Hii yenye natoka hapa mpaka hapa. Kalonzo bado ni Gema. Siwezi trust huyo mzee. Kwa sababu Kalonzo sasa anadanganya ati anataka kuwa president, na Kalonzo juzi hapa tumemwambia kesho upande gari uende Uhuru Park muapishwe na baba. Kalonzo akaingia mitini. Alafu anarudi after one week anatuambia ati mzee wa kijiji alikuwa amemzuia kwa nyumba. Juzi hapo watu wa Gen Z wanaenda maandamano, Kalonzo akatangaza kesho nitakuwa kwa maandamano. Kesho yake tunaona Kalonzo Musyoka na umbwa tisa, German Shepherd, ati analeta serikali ya Ruto. Huyu ni mtu ambaye hatuwezi trust na serikali ya Kenya. Kwa hivyo mtu yote mwenye anasema Kalonzo tosha, huyu ni mtu mwenye yuko kwa siasa ya Kenya. Sisi tunasema hata kama Natembeya atakuwa president, hata kama nani atakuwa president, bora itoke Western ama Nyanza ama Rift Valley. Mimi ile kabila sitaki ni hii kabila. Mtu nimesikia anasema hapa ati mimi nasoma kwa public school na sijui Wakikuyu wanasoma kwa private. Hizo private zao wanasomanga wakuja wauze dawa ya mende, sumu ya panya tau. Kisumu, Kikuyu gani amesoma? Kikuyu gani? Uhuru Kenyatta ndiye amesoma Wakikuyu na amesoma Amerika. Wenye wamesoma wote, na hata ukiangalia Wakikuyu wenye wamesoma, hii ni crossbreed ya Wajaluo wote. Ile Ndindi Nyoro ukiambiwa ni Mkikuyu unaweza kubali. Ile ni mapua tu ya Bukusu hapa. Mtu anasema ati Wakikuyu wamesoma. Mkikuyu mgani? Martha Karua ni Mluhya, tunajua hiyo ni kutoka Kakamega. Ndindi Nyoro ni Bukusu, ile ni Bukusu pewa. Ule tunajua. Okay, nani Peter Kenneth ule ni Mgerman tunajua. Mwingine ni mgani mwenye amesoma? Gasha wewe. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hakuna Kikuyu mwenye amesoma. Hakuna Kikuyu mwenye amesoma. Hii Kikuyu yote unaonanga wamesoma. Kikuyu real, Kikuyu piwa ni class 7 Kanyari. Hakuna kanisa kubwa na class 7. Huyo ndio Kikuyu piwa. Na koti kubwa kubwa na tubu kubwa. Huyo ndio Kikuyu piwa. Lakini hao Wakikuyu wanadanganyanga ati wamesoma hawa. Hao wenye wanaongea Kizungu hawa. Hawa si wa Kikuyu. Hawa ni Wajaluo hapa. Na ndio wanatudanganya ati tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Tuko wengi wapi? Na Mkikuyu akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndio azae wa pili. Hao wengi wanatokanga wapi? My friend, Waluhya ndio wako wengi. Mluhya ameamini Biblia. Ukitaka kuamini ule mtu ameamini Biblia ni Mluhya. Mluhya anazaa akisema kila mtoto akuwe na sahani yake. Na Mluhya akiona ni ngumu anazaa Yesu yake. Juzi wamezaa Jehovah Wanyonyi. Wamezaa sijui nini? Tongaren. Saa hii tena wamezaa Goliath mbili at once. Waluhya ni wakora. Na ndio kwa maana nilidifa na nani? Na huyu nani? Huyu Natembeya. Juzi akisema ati mimi nilikuwa president, Mluhya hatakuwa soja. Nani atatulinda? Mluhya ndo lazima tu akuwe soja atulinde. Unataka nani atulinde? Kikuyu ni mwizi. Kikuyu haikulinda ulale hivi. Anaweza kuibia anytime. Kwa hivyo mwenye anafaa kutulinda tu ni Mluhya. Ala Natembeya anasema alikuwa president ati Waluhya watakuwa soja. My friend, sisi lazima Waluhya ndo watulinde. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, juzi nimeona Mbadi kwa TV na vile nimeona Mbadi, nimesoma body language yake.
Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, pesa yenu, suru yenu iko safe. Kama Mbadi ndiye anabeba pesa yenu, hiyo pesa iko safe. Na mimi niliambia Wakikuyu, na juzi nimeambia Raila Amolo Odinga, wakati Wakikuyu walikuwa kwa president, tuliwajengea Thika Highway mpaka kwao, na hiyo Thika hakuna mahali naenda. Hiyo barabara ni kazi inafanya kubwa ni kuleta jaba hapa Nairobi na kuleta miraa. Hakuna kazi yote hiyo kazi hiyo barabara inafanya. Kwa hivyo saa hii na hii deni yenye saa hii inatuua hapa Kenya ni hizo deni zenye walikopa wakijenga nayo huko. Kwa hivyo saa hii tunaambia William Samoei Ruto, chukua loan, hata kama ni kampuni za Kenya utauza yote. Hapo tuuzia Dani, uza tu kila kitu yote. Barabara ijengwe kutoka hapa mpaka Kisumu, iende mpaka Busia, kwa sababu hiyo ndio barabara ukitoka nayo hapa unaenda nayo mpaka Rwanda au Uganda na unaenda nayo mpaka nini. Au walichukua pesa hapa wakajenga Thika Road. Thika Road inaleta nini? Jaba, nani aliwaambia tutakula jaba? Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wacha kuspare time nao Wakikuyu hawa. Chukua paybill weka pale Thika Road. Mkikuyu akipita hapo anatuma 100. Atulipie deni yetu haraka haraka. Hao ndio watu ambao wameharibu uchumi ya Kenya. Ala, mtu anasema ati Wakikuyu ndio wanatengeneza economy ya Kenya. Wanatengeneza ama wanaharibu? Mimi nataka kusema hivi, wakati Wakikuyu walikuwa wamepewa hii nini ya ministry ya cooperative, Wakikuyu walikuwa wanafungua hizi sako ndogo ndogo, wanakopesa pesa hizi za grant zenye hazina nini za kurudishwa. Wakikuyu walikuwa wanakopesa hapa na warudishi. Saa hii hiyo kitu imepewa Oparanya. Mimi nataka kuambia Oparanya, sisi pia tunataka kufungua hizo sako ndogo ndogo na ulete hizo loan zenye haina return, yenye hairudishwi, kwa sababu mimi najua sisi kama Wajaluo hatujui kulipa deni. Usinipee ya deni, unipee yenye hairudishwi, venye wakuu walikuwa wanapewa. Mkuu anapewa loan ya milioni 1, alafu watu wanasema ndio Wakikuyu wanajua biashara. Biashara gani? Isili hapa ilikuwa ni Wakikuyu tupu. Saa hii Oria walikuja hapa na madera kubwa kubwa. Kikuyu anaulizwa hii nyumba unataka pesa ngapi? Nyumba ya milioni 2 anasema milioni 10. Oria anamtolea kwa nini? Kwa kinyasa. Anapea hiyo pesa yote. Si sasa hii wamehamishwa pale. Sasa hii wamekuja hapa Soweto, wamepata Wajaluo wajinga wenye wataki kusupport serikali. Mkikuyu anakuja hapa na mchanga ya dumping site, anamua kwa mto, anatandaza, anasema hiyo ni shamba yake. Anajenga nyumba ya mabati yenye imekaa hivi. Mjaluo anaingia hapa anaishi hapa. Wajaluo nyinyi pia muache kutuangusha. Kwani sisi tulirogwa na mto? Ati kila mahali hii Kenya, mahali kuna mto Mjaluo ako hapo. Ukienda Mathare, mto inatubeba. Mjaluo anatoa mpaka fare yake, anaendea boti Kisumu, arudi aishi hapo. Kwani tulirogwa na mto? Ukienda Kibera kwa mto Wajaluo, hapa Soweto kwa mto Wajaluo. Kwani mlirogwa na maji? Unapata Mjaluo ameishi Mathare kwa mto, kwa gorofa ya mabati, gorofa 10 ya mabati. Hawa Wajaluo na vitu za kwa hiyo nyumba ni vitu za milioni. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wajaluo, muache ujinga. Zaidi kwa serikali, zaidi kwa serikali. Na mimi nikimalizia nataka kusema hivi, hapa Nairobi County, mimi ni Raila mifupa na mimi ni Ruto damu, na mimi mahali nitaenda tu nje kidogo ni mahali moja. Upande wa governor huyu Mr. Dimple Manuyu, raundi tumeamua hatuongozwi tena mtu mwenye hana bibi. Ni ujinga kabisa. Na mimi sasa sija trust uongozi ya wanaume hapa Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hapa Nairobi, eri tupee mtu mwenye anafanya biashara, mtu mwenye anajua mambo ya economy vizuri, mtu mwenye anajua kudeal na watu Nairobi, na mtu ambaye anaweza fanya watu wa Nairobi, Nairobi kuwe kama capital city. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana Nairobi, mkitaka kuokoka, mkitaka mtoe kwa hii shida ya ukumbavu hii ya Dimple Man, ati ananunulia watoto chakula 5 bob, muweke nani? Agnes Kagure. Huyo ndio mama mwenye anaweza jenga hii Nairobi, kwa sababu mama anajua uchungu ya mtoto. Mama hata anaweza lala njaa na watoto wakule. Mimi kwa sasa mahali nimefika Nairobi, siwezi trust uongozi wa mwanaume. Kwa hiyo mimi nasema ule Kikuyu mwenye anaweza trust Kenya ni Kikuyu moja, Agnes Kagure peke yake. Hizi mabuta lukazu hizi koti kubwa kubwa hizi Hizi ni watu ambayo wanafaa kushikwa wafungwe pale town Tom Mboya Street. Mtu yoyote mwenye analeta town unachapa kiboko tatu kienda kwa wajinga.